Gavana wa Migori Okoth Obado ameamrishwa kutozuru afisi za kaunti hiyo hadi kesi inayomkabili itakaposikizwa na kuamuliwa. Obado na wanawe wanne waliachiliwa hii leo kwa dhamana katika mahakama ya kukabili ufisadi ya Milimani. Obado anayekumbwa na jumla ya mashtaka 22 ya ufisadi aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 8.75. Kesi hiyo itatajwa tarehe 21 mwezi Septemba. Wanawe watatu Dan Achola, Jerry Zachary, Evelyn Odhiambo waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2, naye mwanawe Scarlett Susan akaachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3.
The third accused, Scarlett Susan Okoth, will pay a cash bail of Kenya shillings 3 million, in the alternative a bond of Kenya shillings 6 million plus a surety of like amount. The fourth accused, Njeri Zachary Okoth, will pay a cash bail of Kenya shillings 2 million shillings, in the alternative a bond of Kenya shillings 4 million plus a surety of like amount. The fifth accused, Evelyn Adhiambo Zachary, will pay a cash bail of Kenya shillings 2 million shillings, in the alternative a bond of Kenya shillings 4 million plus a surety of like amount. The sixth accused, Jared Peter Odoyo Oluoch Kwaga, will pay a cash bail of Kenya shillings 8,250,000, in the alternative a bond of Kenya shillings 15 million shillings plus a surety of like amount. The seventh accused, Christine Akinyi Ochola, will pay a cash bail of Kenya shillings 3 million shillings, in the alternative a bond of 6 million shillings plus a surety of like amount. The eighth accused, Joram Opara Otieno, will pay a cash bail of Kenya shillings 5,500,000, in the alternative a bond of Kenya shillings 10 million plus a surety of like amount. The ninth accused, Patroba Ochanda Otieno, will pay a cash bail of Kenya shillings 6 million, in the alternative a bond of Kenya shillings 10 million shillings plus a surety of like amount. The 10th accused, Penina Auma Otago, will pay a cash bail of Kenya shillings 2 million shillings, in the alternative a bond of Kenya shillings 4 million plus a surety like amount. The 11th accused, Caroline Anyango Ochola, will pay a cash bail of Kenya shillings 2 million, in the alternative a bond of Kenya shillings 4 million plus a surety like amount.
Kwengineko, katika mahakama ya Mombasa, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa amefunguliwa mashtaka ya ubadhirifu wa shilingi milioni 19 pesa za mfuko wa ustawishaji eneo bunge lake. Jumwa ambaye alijisalimisha kwa polisi hapo jana aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 au shilingi milioni 2 pesa taslim.
Hatimaye mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ameweza kujiwasilisha katika mahakama ya Mombasa mbele ya hakimu mkuu Edna Nyaloti kuhusiana na mashtaka yanayohusiana na ufisadi. Kumbuka kuwa alikuwa aje katika mahakama haya siku ya Ijumaa, lakini hakuweza, japo kuna wale washtakiwa wenza sita ambao vile vile walikuja kujibu mashtaka kama hayo ya kuhusiana na ufisadi. Na katika mashtaka ya leo ameshtakiwa na mashtaka sita na yote akaweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 au alipe pesa taslim milioni 2. Lakini kile kinachoendelea kwa sasa ni kuwa anaendelea na ile hali ya kuhakikisha kuwa uhuru wake umepatikana, huku kukiwa na wafuasi wake ambao wengi wamesafiri kutoka eneo la Malindi, labda tu wakija kusimama naye wakati huu akikumbana na mashtaka haya. Kumbuka kuwa hiyo siku ya Ijumaa kwa wakati mmoja hakimu mkuu Edna Nyaloti alikuwa amesema kuwa aweze kukamatwa, ila baadaye kutokana na mawakili wake walisema kuwa hakuweza kupata habari kwa wakati ufaao kuwa alipaswa kujiwasilisha katika mahakama haya, na ndipo hakimu mkuu akasema kuwa lazima afike katika kituo cha polisi cha Bandari ili kusudi Maelezo zaidi kumhusu yatolewe sehemu hiyo kabla ya kufika katika mahakama siku ya leo. Na tuliona kuwa hiyo jana aliweza kufika katika kituo hicho cha polisi cha Bandari na hivi leo amejiwasilisha katika mahakama haya ya Mombasa. Kuna wale ambao wanasema labda hii huenda ikawa ni njama ya kisiasa, kwani anataka kugombania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kilifi. Na vile vile kumbuka siku ya Ijumaa ambapo alipaswa kujiwasilisha katika mahakama haya ni siku ambayo pia naibu rais William Ruto alikuwa akizuru eneo la pwani na haswa Mombasa, na ni miongoni tu mwa wabunge au wanasiasa ambao wamekuwa wakipiga debe au rindimo ya naibu rais William Ruto. Hivyo katika yale yalikuwa yakiendelea hivi leo ni kuwa baada ya majuma matatu hivi kisha kesi hii itakuwa ni yenye kung'oa nanga na kuanza kuendelea, lakini kwa sasa ni kuwa bado angali ndani tu kushughulikia jinsi ya kupata fedha zile au zile dhamana ambazo nafaa alipwe ili mradi aweze kuachiliwa. Kwako studio.
Shukran mwanahabari wetu Tobias Chanji huyo mtazamaji. Tukiachana na hayo ya Aisha Jumwa, mbunge wa Kuria Magharibi Mathias Robi amesema kuwa Wizara ya Afya inafaa kujitokeza na kuwaelezea Wakenya ukweli wa mambo kuhusu virusi vya korona. Mbunge huyo anayeegemea mrengo wa Jubilee alisema kuwa kuna dukuduku kuhusu kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona na sakata za wizi wa fedha za kupambana na korona zilizoripotiwa. Aidha, Mathias alimtaka Rais Uhuru Kenyatta ajitokeze na kuwaelezea Wakenya ukweli.
Mimi kama mjumbe na nichaguliwa na chama tawala hapa Kenya, mimi nimesikitika sana na ninaona maajabu na naona vibaya sana, kwa sababu wakati pesa ya donation inatoka nje inakuja Kenya, sisi tunafurahi kuwa isaidie wale wenye wanapatwa na shida. Lakini mimi nimesikitika sana na tena sana, na tumesema sasa hatuwezi kosa kusema ukweli. Sio mwenyewe jana alithibitisha akasema kuwa pesa imeibiwa na amekubali. Na hii pesa yeye amesema kuwa alikuwa analazimishwa na PS Mchache na CS Kagwe. Na nataka kuambia rais kabisa kwamba hakuna COVID kwa hii nchi ya Kenya. Tumegundua hii mambo ya COVID hata namba inaongezwa na waziri kwa sababu ndio donation ikuja waendelee kuiba. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais kwamba na wale wanaiba pesa ni wale wa opposition. Wamekuja sasa wameingilia ndani, ni mambo wanapora. Au kina Murathe wenye kampuni zao zimetumika huko, tunataka kuona hatua zile wanachukuliwa. Nataka kusema kwamba rais yeye mwenyewe ameona, sio amekubali kuwa pesa imeibiwa na alikuwa analazimishwa kupeana hizo tenda kwa wezi. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba sisi hatukuchaguliwa kunyanyasa nchi hii ya Kenya. Tulichaguliwa kufanya maendeleo.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Mwanaume mmoja katika eneo la Majengo mjini Kajiado amewaacha wengi vinywa wazi kwa kuonyesha umahiri wake wa kuinua vitu vilivyo na uzani wa juu kwa meno yake. Mwendwa Mutinda ambaye hujipatia riziki kwa kazi za sulubu kama vile mjengo, kupasua mbao na kadhalika, amedokeza kwamba kipawa chake ni cha kipekee. Kwa mujibu wa wanaomfahamu, wameelezea kuwa ana uwezo wa kuinua simiti ya uzani wa kilo 50 kwa urahisi akitumia meno yake, na anasema kwamba hawezi kuelezea fika chanzo cha uwezo huo kwa sababu meno yake mengine yanatingika, lakini wakati anaponyanyua simiti yanapata nguvu za ajabu.
Nimevutiwa sana na kijana huyu kwa jambo hilo la kubeba saruji akitumia meno. Ni baadhi ya vijana ambao hawana kazi, hawana ajira na wana talanta, wana nguvu nyingi sana. Kwa hivyo ninaomba tu kwamba kwa njia ya kipekee serikali waangazie vijana kama hawa, kuwasaidia ili hizi nguvu zao ambazo wanazo Wazijaribu kuziweka mahala ambapo waweza kuinua hata uchumi wa nchi na waweza kujisaidia hata hao.
Magic unajua ni njia ya kuonyesha mtu anatumia mambo si ya kweli, lakini huyu vile nimemwangalia akiinua na kutembea naye na hajakula mihadarati, basi huyu ni kipawa kutoka kwa Mungu ambayo ako naye.
Na sijawahi ona mtu akiwa amepepa simiti kwa mdomo. Imenisangaza sana na imenistaajabisha sana kumwona akiwa anapepa.
Ikiwa ni miaka 10 sasa tangu serikali za magatuzi kuanza kutekelezwa, vijana kutoka Pwani hasa Taita Taveta wameunda vuguvugu la vijana wakisema viongozi wa Pwani wameshindwa kutetea rasilimali zao ili ziwafaidi, kama anavyoelezea mwanahabari wetu Hezron Kimari kutoka Voi.
Vijana katika eneo hili la Pwani, hasa katika kaunti hii ya Taita Taveta, wanaonekana kuunda vuguvugu mbalimbali ambapo wananuia kushinikiza pengine serikali ama viongozi ili waweze kuwajumuisha katika masuala ya miradi na pia maendeleo na hata pia katika ulingo wa siasa. Na hivi sasa wacha tuungane na baadhi tu ya vijana waliozungumzia kuhusiana na swala zima la kuundwa vuguvugu la mkoa wa Pwani kujumuishwa katika siasa za kitaifa.
Tutasema kwamba jambo kubwa ama shughuli kubwa tutakayokuwa tunafanya ni kujaribu kuhamasisha wananchi, tukiwahamasisha ili kwamba tuweze kuelewa changamoto hizi zetu, sababu unavyosema kwamba kuna viongozi wanasema hivi na wengine bado wanasema vile, ni sababu pengine wako na masuala ya kibinafsi. Unajua kuna ile self interest na kuna ile selfish interest. So sisi tunataka kuwa na ile interest, self interest ya wapwani, lakini si ile selfish interest ya wapwani, sababu kuna yule ambaye anasema ni pwani, lakini kumbe anataka kujitetea mwenyewe. Utakuta anasema kwamba ni self interest, lakini ndani yake akuna selfish interest ya kwamba atakapokuwa pale, kile atakachokuwa na faidi kimemfaidi yeye mwenyewe na jamii yake, kwa mfano familia yake, lakini kitakuwa kijamfaidi Mkenya kwa jumla ama mpwani kwa jumla. Ndiposa tunasema ni wakati umefika tunaanzisha vuguvugu ambalo litakuwa tayari kusukuma hasa masuala ya kisiasa, ambapo tunaambiwa siku zote ya kwamba kesho wazee hupenda kusema, kuna msemo ulisema kwamba wazee walisema ngoma ya vijana ikeshi, lakini tutakuwa tunasema wakati huu ngoma ya vijana itakuwa inakesha.
Ni kwamba sisi watu wa pwani tumekataa kuwa mashabiki. Kwa sasa tunataka kuwa wachezaji. Na ukiangalia meaning of politics itakwambia kwamba it's an activities that assist people to improve in their status. Lakini kama vile umetaja kwamba kuna vyama ambavyo vimekuwa vikiundwa, tukiangalia pwani we are not gaining anything. So it is high time for us to think about that. Tukiangalia kwa upande, kwa mfano kama kwa upande wa tourism hakuna kitu tuna gain. Tukiangalia kwa upande wa madini hakuna kitu tuna gain. Kwa sababu gani? Hatuko pale ndani. Kwa hivyo it's high time na sisi tuwe pale ndani, tuwe wachezaji, sio eti tunakuwa mashabiki kila wakati. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi vile tunavyoongea, mimi kama mwanachama wa ile vuguvugu, sasa sisi ni wachezaji sasa. Tuko hapo ndani, tuko hapo ndani. Lazima kitaeleweka this time around. Tumekataa kuwa mashabiki, tuko hapo ndani, tunataka tuhakikishe ya kwamba at least na sisi tunapata benefits ambazo zinatoka kutoka kwa kitaifa.
Tatizo kubwa kwa hivi vyama vyenye viko pwani ni kwamba wengi hutafuta avenue ya kupata pengine nyadhifa ama bargaining power yao binafsi wanapoingia katika serikali. So sisi tunatamani tuwe na chama ambacho kitakuwa ni cha wapwani na chimbuko lake ni pwani, ila kinahusika na maswala ya kitaifa kama chama. Huenda kikawa ni pengine ni hivyo vyama vyenye viko pwani, tuamue tukishike kimoja mkono, tukijenge kiwe chama cha kitaifa, but chimbuko lake ni la pwani, kiwe kinatatua maslahi ya wapwani kwa ujumla, kisiwe cha mtu binafsi kama tunavyoona kwamba chama ni cha mtu binafsi, anaamua mwenyewe vile atafanya, ikifika wakati wa nomination anaamua mwenyewe. So hizo ndo vitu tunajaribu kupigana nazo, tumalizane nazo mapema. That's why sisi kama vijana tumeamua lau vyama viko ndio, tutaangalia ni kipi kina ideolojia yenye tuko nayo sisi kama vijana, tukiunge mkono na tukibrand kiwe chama kipya, kiwe kikubwa na kiwe cha kitaifa.
Naam, hayo ndiyo maoni ya vuguvugu la vijana kutoka eneo hili la Taita Taveta wakizungumzia siasa katika mkoa huu wa Pwani, na pia wakiwa na nia kwamba ifikapo mwaka 2027 wataweza kuunda chama cha kitaifa kitakachotetea pengine haki za vijana. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Toke Voi sasa tuelekee katika kaunti ya Kiambu ambapo mvulana wa umri wa miaka 11 anatumia kipaji chake cha muziki na ushairi kuhamasisha wanarika wenzake kujiepusha na mimba zisizopangiwa. Alpha Baraka, mwanafunzi wa shule ya Bethlehem Academy Juja katika kaunti ya Kiambu, anasema aligutushwa na taarifa kuwa kunao wasichana 4,000 kutoka kaunti moja waliopachikwa mimba katika kipindi hiki ambapo watoto wapo nyumbani. Aidha, mamake Baraka, Phyllis Wangechi, anasema mwanawe aliye darasa la 6 amekuwa mbunifu tangu utotoni na huchukua muda wake mwingi kujifunza ala za muziki na pia kufanya utunzi.
Mwaka kaanza kisoma kote kote hapa Kenya, kisha ikafika homa, tukujua la kufanya, shule ikabidi koma, mwaka ukabaki mwanya. Kilichonifanya nitunge shairi la watoto uzazini ni kwa sababu watoto wanajitia uzazini kwa sababu hawaendi shuleni, hawasaidiwi vile walikuwa wanasaidiwa kanisani. Sasa wanatumia masaa yao vibaya.
Tumetumia social media platforms ambazo ni Facebook na pia tumetumia YouTube. Tumemfungulia channel yake ambayo ni Alpha Baraka Official, na tumetumia networks zetu zote hiyo link ili waweze kusubscribe na waweze kutazama pamoja na watoto wao, ndio hiyo ujumbe iweze kuwafikia. Lakini pia ningetaka kuambia wazazi, ni jukumu letu hata wakati huu ambapo watoto wako nyumbani kuhakikisha tunaelewa yale ambayo yanaendelea, ni nani anatembea kwa nyumba zetu, ni wapi watoto wetu wanaenda wakati hatuko. Tuwe na hiyo roho ya kutaka kujua ya kwamba watoto wetu ni jukumu letu.
This is KTN News.